Testify ya kwamba kuna nguvu nyingi sana katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Mm.
Kwa sababu tulipomaliza niliendea Apostle nikamwambia niliwacha watu wagonjwa nyumbani, ambia msichana yangu na mama yake,
Amituye kidogo. Tomo.
na hakika aliweza kuniombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikamweleza mambo ya zangu zingine, na nilipomaliza akaniambia thibitisho ya kwamba hayo mahitaji mengine yatatekelezwa, Mungu atazitatua. Ni kwamba hizi hao wagonjwa wawili kwanza wakipona, utajua wamefanya nini, hizo shida zingine pia Mungu ata. So nikaombewa, hata kulikuwa na anointing oil, Mama Fidelis alikuwa nikaongezewa, nikapewa. Na vile mvua ilikuwa nakuja kabisa tulivyoachana na mtumishi wa Mungu, nikaomba Mungu hiyo mvua, wacha nifike nyumbani, kwa sababu nilikuwa nataka niende bila kusalamia mtu kwa nyumba. So na kweli Mungu alishikilia hiyo mvua, na ile pikipiki nilipanda hapa ilinifikisha kwa nyumba. Nilikuwa nataka kwanza nimsalamie msichana yangu apate ile top layer ya hiyo anointing, kwa sababu huyo ndio alikuwa mgonjwa zaidi. So nilipofika tu kwa boma hivi, msichana akaruka nje, akatoka kwa nyumba. So nikasema Mungu asante, kwa sababu huyu ndio nilikuwa nataka apate ile baraka. So nikamsalamia, nikaambia umepona, mtumishi wa Mungu amesema umepona katika jina la Yesu. Kuingia kwa nyumba nikapata mama yake, nikaambia tena vilivyo, nikaambia nyi wawili wakati mtaenda kuthibitisha hizi ile shida zingine ambaye tuko naye kwa nyumba pia ita.
Itaisha.
Haya, ya pili, mtumishi wa Mungu ulikuwa umeniambia utapata ndoto. Na so mpaka jana nilikuwa nasema na ile ndoto ni nini? So leo asubuhi kwa hizo masaa yule dada mkimbiaji alikuwa anasema,
Eh.
nikapata ndoto ya kipekee ya kwamba tuko kwa kiwanja ya ndege, kuna mandege na nini, na mahali niko nimeketi watu wametoka toka, ni kama nimebaki na watu wengine wawili, wazee wengine labda wawili. Alafu nikajiuliza why am I mbona nimeketi sasa? Kuna huyu chief pilot ambaye ameingia hivi, na nikaona sura hii yako. Chief pilot ameweka ile nini, amevaa ile nguo nyeupe kabisa. Sijui ni Yesu, sijui ni wewe mtumishi wa Mungu. So akawa anakuja anatoka, ameniangalia ametoka. So akawa anamwambia wengine muingie wapi? Darasa. Kumbe anafunza nani? Pilots. Pilots peke yake. Anataka kufunza watu wenye wataendesha hii maneno. So si mimi nikakimbia nikasema sasa ninamwachilia. Na niko na hata siku ile nilikuwa nasoma papers yangu haikuwa mbaya, naweza ingia shule ya marubani. Nikakimbia nikampata hapo. Wengine wameingia darasa, tumebaki kama wawili hapo. Nikamwambia na mimi sasa, si hata mimi ninaona nina qualify kuingia kwa hii chuo hii. Akaniambia, na what are you waiting? But you are lazy. That's what he said. Akaniambia wewe unakuanga lazy. Nikamwambia hapana. Nikaruka nikaingia kwa darasa. So hata sikuwa na notebook ama full screen, nilikuwa na kalamu peke yake. So, lakini kuingia ndani nikaona kumbe hata kuna watu wako nani. So, we are all new. Si wenye tuliingia pamoja. Niliona tu full scaps kwa hizo madeski hivi, na kila mtu alikuwa na space kubwa. Nikaona kila mtu iko makaratasi watu unaandikisha participant, kama wewe ni participant umeattend. Unaandika. Sasa nikaona majina watu wale wameattend. Nikaona kweli mimi I'm already a student. I'm a student katika ninafunzwa kuwa rubani.
Kwa sababu nimeona hii nini hii uniform ile ya pilot, mnajua zile ameweka plaque hapa na yote ni white kabisa, and the pilot is younger kabisa, much younger, lakini ako na sura ya apostle. So akaongelesha mwingine kwa nini, kwa mlango tu hapo. Sasa anataka kuingia kuja kutufunza. So hiyo ndoto ilipokamilika, nikaambia Mungu, thank you, God bless you. I wanted nilikuwa nasema hata juzi, I have refused, nimepata chances mingi, hata iko mama moja relative ambaye amepass on, tajiri ya Kitale huko, akaniambia, if you want to go to Bible college I'll sponsor you in Kericho. Niambia tu 2 years ago, naitwa Mary Tonje, she passed on last year.
Akolezi.
Kaniambia nitakupeleka kwa AGC Bible College na nitakusomesha mpaka mahali unataka. Alafu mimi nikamwambia mama, unajua nini, wewe pia ni mtumishi wa Mungu, wachana hii mambo yote, kwa sababu nilikuwa naona anahangaika kwa hiyo shamba kubwa huko Kitale. Nikamwambia mimi naona wewe ni mtumishi wa Mungu, why don't you serve God? So anyway, alikaa baadaye akagonjeka, she passed on. Lakini wakati wa mazishi nikashangaa sana, yani ile what I've been telling her, akakuja akasema sasa Mungu amefanya nini? Amebadilisha yeye. Ile ushuhuda yule wenye walikuwa wanasimamia mazishi wakasema yeye, hii ndio mambo yake alisema ya kwamba amesurrender na Mungu amemuinua. So I wanted to say like this, sikutaka kufunzwa na binadamu. Hallelujah.
Amen.
I wanted to go to the school of the Holy Ghost.
Amen.
Eh? Kama wale disciples ambaye walikuza dunia mzima, hali hao walikuwa tu watu ya kawaida. Bwana asifiwe. So I wanted God's power and God's knowledge and to go into the school of the Holy Ghost. Na nikaamuka kama nimefurahi sana. So nilikuwa nataka kuambia tu mtumishi wa Mungu, I mean, nashukuru Mungu I'm in the right place. Because aliniambia tu come to the school, kuja tu na kalamu. But alafu yeye atafanya yote na Biblia of course niko nayo. So I'm ready for kwa hiyo mafunzo ambayo itaendelea. Vile Mungu ameonyesha kuna mafundisho mengi nitapata.
Amen.
Na sisi wote tutabarikiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Richard huyu tunakuaga naye, wacha asimame tu mtu.
Mimi kwa majina naitwa Kennedy Meta na tumekuwa tunashiriki kidogo na kina nani huyu hata hii nyumba, lakini leo sijui ni nini imenivuta kutoka nyumbani nikifikiria kuna kitu inaendelea hapa. Hakuna mtu niongea naye na simu, ile mawazo tu ilitokezea, kwa nini sitembelee wale watu? Nikitaka kufanya shughuli zingine, iko kitu inanivuta tu, hebu enda mpaka huko kwanza, alafu urudi. Lakini maajabu, nimekuta neno la Mungu inaendelea. Mambo ya Mungu hakuna binadamu anaweza. Wala Mungu akitaka kukuita huwa anapitia njia mingi sana. Hata anaweza pitia njia ya kutesa wewe kusudi ujiulize kwa nini mimi nateseka hivi na hivi. Kumbe baada ya mateso unaenda tena kitu inatokezea. Sijajua ni nini imenivuta mpaka hapa. Leo nimefika town, lakini kitu saa yote naniambia hebu enda enda Namgoi.
Amen.
Nikawacha shughuli yenye nimekuwa naye town, nikasema acha nifike huko kwanza ndio nirudi.
Yes.
Sasa haya yote ni mambo ya Mungu. Naona wakati huu tuko ni wakati wa mwisho kusema kweli. Yale mambo yanaendelea dunia ni mabaya. Na ni dalili tu ya kuonyesha ya kwamba mtu ukate uamuzi kama unaweza amua kutumikia Mungu ama kutumikia dunia. Lakini tujikaze na kuomba. Ninashukuru sana, asante.
Asante.
Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na ni mtetezi katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni asubuhi njema, Mungu amekuwa mtetezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Hata ushuhuda ni mingi sana, nikisema hata sijui. Acha tu niseme ile niliambia tu mtumishi, dadangu aliweza kutekwa nyara. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliibua pesa na ametoka kwenye ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ametenda mtumishi. Nilikuambia tu na Mungu ametenda mambo makubwa. Mahali alikuwa ameoleka, watu wanakuja on Monday. Tuambie Mungu asante. Sema.
Anakuja watu wangapi? Wanne. Hiyo sio Mungu, si ni Mungu? Bwana asifiwe. Na ushuhuda ingine pia, kuna dada wenye tunaombanga wote ni Wakatuma, lakini wako huku karibu Turkana huko. Bwana asifiwe. Na mtoto pia alikuwa hospitali akafanyiwa upasuaji wa moyo, lakini Mungu alimwamsha. Bwana asifiwe. Nasema ako mzima leo, ndio alikuwa anaelekea nyumbani. Na ushuhuda mwingine ni wa dada yake, alikuwanga na shida ya matiti. Nikamwambia matiti usikate kwanza, wacha tuombe kwanza. Akakimbilia akaenda akakatwa operation. Jana nasikia akapigia mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi, hakika Mungu anakutumikia na Mungu alikuita. Bwana asifiwe. Hiyo ushuhuda ukisikia ni maajabu. Hata msichana hakuwa anajua ako na fibroids, lakini mtumishi alimwambia ninahitaji uone ndoto hii usiku. Alimwombea kwanza. Bwana asifiwe. Aliona akifinywa matiti, viti ikatoka kama uzaa, na huku ikatoka vitu kama kamba, kama damu. Bwana asifiwe. Huyo ni malaika wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anatenda mambo mengi katika hii madhabahu. Nimeona Mungu na macho. Mimi nilikuwa na mwili mzito, nilikuwa mgonjwa, na mimi ni mtumishi wa Mungu, nawaambia watu. Bwana asifiwe. Sikuwa nafua, saa hii nafua, siweki barua. Bwana asifiwe. Saa hii naweza tembea hata nifike Kiroket na hii mguu yangu, sikuwa natembea. Bwana asifiwe. Nimekuwa mwepesi, nashukuru Mungu. Wacha Mungu akuinue mtumishi wa Mungu, wacha Mungu akuinue na azidi bado akupee kibali. Kuna mahali tunaenda, nilionyeshwa watu wengi sana mpaka tunashinda. Acha ile unasema sijui ifike saa 8 ama saa ngapi. Bwana asifiwe. Yaani nilionyesha maajabu tu. Waamkie hivi asubuhi. Bwana asifiwe. Unganika na Mungu ndio uweze kutembelea. Bwana asifiwe. Kwa serious, wachana na maneno ama mdomo. Bwana asifiwe. Wakati Joshua, yani nimesikia hii ushuhuda wote ikanenoa kuhusu mtumishi wa Mungu Joshua. Bwana asifiwe. Aliweza kuvalishwa na shetani nini? Nguo nini? Leo tutafua hiyo nguo chafu na tuweke kwenye shimo. Bwana asifiwe. Ya milele. Bwana asifiwe. Na tuvalishe tena nini? Nguo mpya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapa sio mahali pa mchezo, ni mahali pa kutafuta Mungu na macho. Bwana asifiwe. Upokee uponyaji, upokee yani kila jambo. Nimeona hata kama wengine wameenda katika uganga, lakini itafika mwisho wao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Labda umeambiwa leta kuku nyeusi, leta nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usikose kuambia mtumishi, Mungu ameninenea mambo mengi. Kama umai kanyaga kwa mganga, tuambie mtumishi, nimaenda, niombee tu nitoke mahali pale.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio tuweze kuendelesha ibada wa Mungu isonge mbele.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maombi yetu iweze kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufue hii fasi chafu hii. Ni vitina, ni midomo, ni vitu chuki, ni vitu haistahili, mpaka usharati, mpaka vitu vyote. Tufue na tuweke wapi? Bwana asifiwe. Na umkubali Mungu wa haki na ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna jambo niliweza kuuliza hata mtumishi wa Mungu, lakini si kuletewa maono, kaambiwa zidi kuomba. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jaribuni Mungu muone. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amune simwaun Jehova. Amune simwaun Jehova. Huyu nilikuwa na neno anga tu, kuna mtu kale, mtu wa kale, kaineni kikukurkure ne ng'oyo elekea kuzimu. Hiyo tunang'oa na kutupa pale kuzimu. Wacha uweko huru dadangu, mfanye Mungu kazi. Na utoe hiyo roho ya shaka. Mbaya. Sijui ni muombe. Bwana asifiwe. Fanyia Mungu kazi fully fully in Jesus name. Amen.
Amen.
Bwana Janet, amka huko uombezi. Bwana asifiwe. Mungu anataka Nandi iweze kuokolewa.
Amen.
Manake sisi tume mongen ot ale kikwame. Yaani kibendi kanisa yekakeit yani masengenya haistahili. Bwana asifiwe. Tufue hiyo vazi chafu na tutupe pale kuzimu katika jina la Yesu. Najua ule mwenye anatuhangaisha ni mtu wa kale. Ukijua kudili na yeye hai, namwambia kutoka toka katika jina la Yesu. Nimekujua leo utafunga virako katika jina la Yesu. Mama, mi ndio niliombeanga huyu kijana. Bwana asifiwe. Amen. Yaani kanenea usiku akuje na mama yake. Bwana asifiwe. Na Mungu anaenda kutenda mambo makubwa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utajuaje kama tuko katika ibada kama hii? Si ndivyo? Utajuaje shetani ndio huyo ameingia ndani?
Roho Mtakatifu atafunua.
Bwana asifiwe. Inafaa tukue makini na tuingie in deep, yani in prayers. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuweze kutafuta Mungu mpaka aongee. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Naona wakati imeenda, acha nikaribishe mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Tumetoa kweli ushuhuda mingi. Wacha Mungu awabariki, wacha Mungu awainue. Hata watumishi wa Mungu karibuni, wageni wote karibuni, tunawakaribisha. Bwana asifiwe. Richard, usikae nyuma, Mungu ndiye amekuleta.
Naenda mbele sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kila mtu ni mtumishi. Hata mtumishi amesema, yani jinsi vile Mungu alimpea hiyo kibali ina flow, bora moyo wako ni nini? Lakini kama uko na kutu, labda umefunga mambo mengi, utabarikiwa kweli? Ha? Bwana asifiwe. Kuna mafuta mabichi inatoka mlimani. Karibu mtumishi wa Mungu, acha Mungu.